Yuboxtv.
Mkuu wa Mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Muhandisi Robert Gabriel amefanya ziara wilayani Magu, kata ya Shishani, katika mashamba ya pamba kuonana na wakulima wa pamba kuelekea uzinduzi wa msimu mpya wa bei za uuzaji wa pamba.
Tumefanya ziara hapa kuangalia msimu wa mavuno ambao unaendelea, nami nishiriki pamoja na wakulima na kuona matokeo ya jitihada kubwa iliyowekwa katika msimu huu ambao tunakwenda sasa kuzindua hatua za uuzaji, kwamba jitihada kubwa ziliwekwa za serikali, lakini pamoja na elimu ya kutosha pia iliwekwa. Tulipata wataalam, lakini kwa mara ya kwanza tulimpata balozi ambaye ni mkuu wa mkoa mstaafu ndugu yetu Aggrey Mwanri. Alipita pia hapa na shamba hili alikuwepo wakati wa kilimo, na miongoni mwa mambo makubwa yaliyofanyika ni kuona namna ya kusogeza shina hadi shina, na lengo likiwa ni kuongeza tija, kupata uzalishaji mkubwa. Na kwa taarifa ambayo nimesomewa hapa inaonyesha kwamba msimu huu na msimu uliopita hali ya hewa mabadiliko, tulipitia changamoto pia kwamba kwanza inaonekana mvua kama hakuna, baadaye inakuja inapotea. Kwa hiyo pamoja na changamoto zote hizo, lakini kwa mwaka huu tunaweza tukapata mavuno kuliko msimu uliopita.
Aidha, mkuu wa mkoa amewatoa hofu wakulima wa pamba kwani msimu huu unaonekana kuwa bora zaidi kuliko msimu uliopita.
Kwa hali ya mwelekeo wa soko, dalili nyingi tu zinaonyesha kwamba kutakuwa na unafuu kuliko msimu uliopita. Kwa hiyo ni wasihi wakulima waliotumia nguvu zao, fedha zao za kutosha, wakatoka jasho, wawe watulivu. Tarehe 20 Mheshimiwa mgeni rasmi atakuja hapa, inawezekana na Mheshimiwa Waziri dhamana ya kilimo. Kwa hiyo tutapata matangazo rasmi ya uzinduzi wa msimu wa manunuzi, mauzo, gharama halisi, bei elekezi. Kwa hiyo mkulima, ni wakati wa kuangalia thamani ya jasho lako. Usitapeliwe, wasije watu chini chini wakaangalia una changamoto za fedha. Subira ilikuwa kubwa tangu maandalizi ya shamba, kulitunza shamba kufikia wakati huu. Kwa hiyo niwape wito kwamba wawe watulivu, tumebakiza siku chache sana.
Naye kaimu mkurugenzi wa bodi ya pamba Shimbe James amewaonya wote wanaowalaghai wakulima kwa kununua pamba kinyume na taratibu waache tabia hiyo mara moja na wasubiri msimu kwa lengo la kumnufaisha mkulima.
Wajiandae kuto kufanya mabaya, kwa sababu tayari na sisi tushabaini mbinu zao zile ambazo hazipendezi za kuhujumu wananchi wengine ambao wametumia nguvu yao kulima kwa ajili ya kujinufaisha kimaisha yao. Lakini sasa kuna watu wanapita wananunua kwa bei chini ya bei elekezi. Bei elekezi sitaisema sasa hivi kwa sababu waziri mwenye dhamana yupo, atasema siku husika bei ataitangaza, lakini tunawaomba tu wale wenye tabia ya hivyo waache, kwa sababu tayari sisi tunayo mbinu ya kukabiliana nao, kwa sababu kufanya hivyo ni kama kuwahujumu wengine. Hili tunalo, tunalijua na tunalifanyia kazi. Kwa hiyo waliozoea kuwahujumu wengine waache mara moja. Si kawaida kufanya hivyo na haipendezi kuwadhulumu wengine ambao wanatumia jasho lao.
Yuboxtv.